Kwa majina naitwa Abasi Mussa Msomberi, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Kiloleni. Tumeamua kupiga marufuku swala la vigodoro kwa kufuata maelekezo ya Qur'an na Sunna. Sisi Waislamu tunaongozwa na Qur'an na Sunna. Jambo hilo ni jambo la haramu, Mwenyezi Mungu ameliharamisha jambo hilo. Lakini pia mbali na Allah kuliharamisha jambo hilo, katika kata yetu ya Kiloleni jambo hilo viongozi kata ya Kiloleni ina shekhe wa kata, ina mwenyekiti, ina katibu mimi, lakini ina viongozi ambao wa chini, kwa maana maimamu wote wa misikiti saba. Tulikaa na tukakubaliana kwamba jambo hili sasa hatutaki katika harusi zetu za Kiislamu. Kwanza ni haramu, lakini pia jambo hili limekuwa linaizalilisha dini. Napozungumzia kuizalilisha dini, nidhamu imekosekana kabisa kwa jambo hilo. Kwa mfano, wanapofanya majambo hayo wanaanzia muda wa saa 11. Sasa ufika mahala wanaweka miziki, msikiti unakuwa mita kama 200, hawazimi wakati wa magharibi. Kwa maana hiyo ni kuidharau dini. Lakini pia wanakwenda mpaka saa 3, muda wa saa 2:30 ni muda wa ibada, hawajali. Kwa hao ni mambo ambayo tunasema yanaizalilisha dini. Lakini kingine, imefikia stage kina mama wanavaa madela bila kuvaa chochote. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mmomonyoko wa maadili. Hapo sasa tunakwenda kwenye mmomonyoko wa maadili, kwa maana haya mambo yamekuwa yanakusanyisha kina mama wanakusanyika, lakini na watoto ambao wadogo. Sasa wanapofikia stage kina mama wanavaa nguo ambazo wanakuwa wapo uchi, maana yake watoto wanabomoka kimaadili. Kwa hiyo hayo yote tumeangalia, lakini pia imefikia stage katika ndoa hizi watu kina nani, watoto wetu kwa maana ya wavulana wamefikia stage wanavaa, kina baba wanavaa madela. Sasa katika mambo kama haya, maana yake viongozi tumekaa tukafikiria katika maeneo ya Kiloleni ni marufuku kupiga mziki katika maeneo haya ya Kiloleni kwa kuzingatia Qur'ani na Sunna. Wabillahi tawfiq.
Mimi naitwa Sheikh Mickdad Hussein bin Shaban, ni imamu Masjidi Rahmani Kanyeyera, jirani ya shule ya Jamhuri Kiloleni hapa. Jambo hili la kuzuia na kupiga marufuku haya mambo ya miziki michiriku ni jambo ambalo limekubalika, tumekubaliana viongozi wote akiwepo shekhe wa kata, lakini pia mwenyekiti wa kata, katibu wa kata na naibu katibu wa kata na maimamu wote wa misikiti takriban kama saba ambayo iko katika eneo hili la kata ya Kiloleni. Tumekwenda kuzuia jambo hili la kucheza taarabu kabla na baada ya yani kabla na baada ya shughuli ya ndoa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza kwa kusema katika Qur'ani, akisema kwamba baada ya istiidha, baada ya kumlani sheitani laanatullahi alilaniwa, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kul li azwajika wa banatika wa nisaa almu'minina yudnina alaihim jilbibihinna ila akhiril aya, kwamba awaelekeze wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaambie, lakini pia sio wake zake pia hata mabinti zake, lakini pia na wanawake wote wa Kiislamu, ili wavae mavazi yao mazuri yale ya kidini, kujistiri mili yao, na wakivaa hivyo hakutopatikana mtu wa kuwaudhi, hawatoudhiwa kama yule ambaye anayevaa mavazi ambayo wasiokuwa na nidhamu katika dini. Sasa hili baada ya kuona kwamba ni udhalili katika dini ya Kiislamu, basi viongozi tunaoishi katika maeneo haya tuliyoyataja tukaona huu ni udhalilishaji katika dini. Mungu hajaagiza hayo. Mungu anasema wala talbasul haqq bil batil, usichanganye haki na batili, wataktumul haqq wa antum ta'lamuna, unaficha haki hali ya kuwa unajua. Kwa hiyo tusichanganye haki, tusichanganye haki. Wa qul jaa al haqq wa zaqa al batil, pale inapokuja ukweli basi uongo huwa unajitenga, na siku zote uongo ni wenye kujitenga. Kwa hiyo tukaona haya ni mambo ambayo yanakwenda kudhalilisha dini na Uislamu, lakini pia na kupunguza utu wa mtu kimaadili.
Mimi naitwa Mariam Rashidi kutoka Kiloleni, kata ya Mapambano. Kuhusiana na swala la vigodoro, hata mimi nalipinga kwa sababu linatuharibia watoto. Mtoto mdogo mwanafunzi akisikia mziki anakimbia kwenda kukata viuno. Sasa kuna haki gani?
Mtoto wa mtu anaenda kukata viuno mbele ya watu, ni aibu, huzuni, tunakosa pa kuweka uso, ila ni basi tu, unafanyaje? Kwa kweli mimi ni hilo nimepinga, hata mimi silitaki. Mtu umeozesha mtoto leo naweka vigodoro, sasa hiyo ndoa nani hata Mungu ataiafiki? Ozesha mtoto mambo ya dini, kama unawaita weka kasida, weka hutuba za Mwenyezi Mungu watu waelewe. Sasa unaweka mambo yasiyoeleweka, tunaharibu ndoa za watoto wetu sisi wenyewe, ukosefu wa akili.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Suleimani wa Mlume, natokea kata ya Kiloleni. Kuhusu masuala ya vigodoro, yani katika jamii yetu kwa kweli sio nzuri na wala haipendezi kisheria, kijamii na kimalezi, kwa sababu inakuwa miongoni mwa mmomonyoko wa maadili. Kuna watoto wetu, kuna wadogo zetu, kuna dada zetu, kuna mama zetu ambao wasiojitambua wengine. Yani kwa kweli, kwa kifupi, inasikitisha sana kwa sababu wanavaa nguo za hovyo. Katika maadili yetu ya Kiislamu kwa kweli haipendezi na inaumiza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashehe wetu, viongozi wetu wa dini, yani waendelee kulisimamia hili. Kama shughuli za Kiislamu zipo njia ya kuweka shughuli ya Kiislamu inakuwa nzuri na inapendeza.
Kwa majina anaitwa Steven Isaya maarufu kama Mwamposa. Kwa upande wangu mi naona mashehe wako sawa, kwa sababu inapunguza maadili. Tunaona dada zetu wanacheza wakiwa yani nusu uchi niseme, kitu ambacho hakipendezi katika jamii, kwa sababu kuna watoto pale, unakuta mtu ameenda labda kuangalia sherehe pale. Wangetumia hata njia zingine kucheza isiwe, lakini kama vile wanavyofanya kwa sasa, kwa sababu kwa sasa imekuwa haipendezi, sio siri. Mimi mwenyewe ni kijana lakini sipendezi na picha zile, kwa sababu wengine japo anakuwa sio dada yangu, lakini ni kama dadangu. Anapocheza utupu vile, unajua kuna tofauti kati ya sisi wanaume na wanawake. Mimi mwanaume nikicheza hata nimevua shati haiharibu sana kama mdada. Kwa hiyo kiupande wangu mimi mashehe wako sawa, wako sawa mashehe. Hiyo mimi siungi hoja kabisa. Natamani watumie njia nyingine kufurahisha au kusherehesha nani sherehe zao.